E bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Bwana, unajua mpaka hivi sasa top 4, yani kwenye top 4 Simba hayupo, yuko nafasi ya 5 kwa sababu mechi kadhaa ambazo hajacheza. Kwa hivyo hivi sasa top 4 inasomeka ni Azam, Young Africans, Singida, Fountain Gate pamoja na KMC FC wakiwa wote na pointi 20, KMC 20, Singida, Young Africans 24 na Azam wakiwa na pointi 28. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kawaida yake, yes, utani unakuwa mwingi na vitu kama hivyo kwa ajili ya kumtania mnyama ambaye ni mpinzani. Ameandika anasema, mazungumzo Azam mwanangu, mbona mpo kimya sana kama mmepigwa sindano za makalioni, changamkeni bana, dereva wenu nishati ya timu hapa. Namungo anajibu anasema, dereva hawa watu wana vipolo sita huko, ngoja waje wakupite hapo hapo, punguza mdomo wewe ni mpiga debe tu, kelele nyingi lakini safari huendi. Azam anajibu anasema, tuliza wenge mtoto wa kiume, kwani wamekutuma uwasemee, simwogopi mtu, mlete yeyote unayemwamini niruke naye. Lakini Namungo anajibu anasema, unavyoniona mimi ni wakutumwa, tusifike mbali, nije mimi turudie, ila kabla ya mechi tangazia umma ni upi kocha wako mkuu, maana haueleweki kama ndala za gesti. Anasema Tabora naye anajibu anasema, tutofautishie pia majukumu ya Zaka na Ibwe. Dodoma mmoja nasikia anayesemea timu alafu mwingine anayesemea basi na kubishana na wachambuzi. Azam anajibu anasema, mmekosa hoja ya kuzungumza. Costa anacheka alafu Tabora anasema, wewe nawe unacheka nini, umeshaanza una kama kawaida yako uchunganishi. Geita anaibuka anasema, kwani wewe ni mgeni wa huyu Rasiboni wa TFF? Ana tabia za Kiswahili sana, mzoee KMC. Lakini twende mbele turudi nyuma, safari hii akina kaka watatoboa kweli kimataifa? Azam watoboe kwenda wapi? EF anaibuka anajibu anasema, mbona wewe ulifanyiwa matukio ya Njombe sebuleni kwako na ukufanya lolote? Wale wa Ethiopia walichana pichu mchana kweupe. Huyu anasema JKT anajibu anasema hapo kwenye kuchaniwa sasa maana kwanza ncheke ndio kusema Wahabesh walikuja na mkono au basi. Anasema KMC, mimi nimezungumzia maendeleo ya kaka zetu kimataifa. Yeye analeta ujuaji wake na humu anajua kabisa kuna watu nati za kichwani zimeshalegea. Haya sasa aseme kama mkongo ulitumika. Azam ameleft. Anasema Singida mshike huyo. Unaona bana. Yes, huu ni utani ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo ni Haji Manara. Yes, akijaribu kuchangamsha genge kwenye upande wa soka na vitu kama hivyo. Comment ni nini? Comment ni zipi kwenye hii posti? Ngoja nipite na comment za mashabiki wanasema nini. Huyu anasema ase, huyu jamaa ni noma, anasema Manara bingwa mdomo, bingwa kuandika. Kuna mambo kuna ambao ni mabingwa kuandika ila kuongea hawawezi, na kuna ambao kuongea ni moto ila kuandika sio bora sana. Manara kapewa vyote. Anasema kwa hiyo hii ya leo hamna cha kugeuza simu juu chini, ukigeuza bado unakuwa huonekani. Anasema umeanza kumwiga Ahmed Ali, akili itakukaa sawa tu. Anasema Ahmed Ali amekupa idea sio mbaya kuiga mazuri. Anasema acha ninyamaze, maana tukikukosoa utasema tunakubagua kwa kuwa wewe ni okay. Hajamaliza akasema hii hujaandika wewe, na kama wewe itakuwa alikusaidia Zai. Yes, hizo ni comment tu. Anasema Simba tutabeba msimu, tulia Bugatti, utajionea mwenyewe. Huyu anasema nini? Anasema akasema Kolo bana, eti damu yangu. Anasema kwa sababu games alizocheza yupo idadi sawa na hao wengine. Bwana asante, endelea kutufuatilia, endelea kutupa support yako, kufuatilia Masheshe TV, the brand of East Africa.